Bett ametangaza nia yake ya kushinda mbio za Kass mwaka huu. Bett pamoja na wanariadha wengine kutoka eneo la Kaptumo, kaunti ya Nandi, wamekuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wa Kip-keino mjini Kapsabet. Mashindano ya mwaka huu yatafanyika tarehe 17 mwezi huu kuanzia Kapsabet na kufika tamati yake katika kaunti ya Uasin Gishu. Joshua Kimboi ana maelezo zaidi.
Kwa mwaka wa saba mfululizo, mashindano ya kimataifa ya Kass Marathon yataanza katika kaunti ya Nandi, na waandalizi wanasema matayarisho yanaendelea kushika kasi. Na huku matayarisho yakiendelea, wanariadha kwa upande wao pia wanajiandaa. Cornellius Bett ni miongoni mwao. Bett amekuwa akijaribu bila mafanikio kushinda mbio za marathon, lakini bahati yake haijasimama.
Lazima nimejiandaa kwa vile mimi nataka nitafute hiyo pesa ya Kass. Hiyo pesa ni mingi na mimi naona at least itakuja kunisaidia na inasaidia watu wangu wenye tunafanya mazoezi wote.
Ukiangalia mbio yako ya mwisho ni 2006 na hadi sasa haujafanikiwa kushiriki kwenye mbio zingine. Unaona kama hii ungependa kuweka nguvu zote ili labda itakufungulia mlango?
Ndajaribu kwa vile nimejiandaa na nimejitoa, lazima hata mimi niingie bracket ya top 1 mpaka top 10.
Bett amekuwa akifanya mazoezi hapa pamoja na wenzake Daniel Bor, Geoffrey Ngetich, Ben Kurgat na Isaac Kitur. Wote hao watakuwa wakishiriki mbio za kilomita 12, kwani itakuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki mbio za barabarani.
At least nipate management mzuri, nikuje twende pamoja na watu wangu.
Muda wa kujiandikisha utafungwa tarehe 15 mwezi huu. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.